Tunao mpango wa chama wa miaka 5 ambao tulishaanza kutekeleza kuanzia mwaka 2016, mpango mkakati strategic plan, ambayo inakwenda mpaka mwaka 2021. Tunayo mpango huo. Lakini kwa sababu tunaingia mwaka wa uchaguzi, mipango yetu yote tunaielekeza kwenye kujiandaa kuchukua dola kwa kushinda uchaguzi mwaka 2020. Nimalizie katika hatua hii kwa sababu nilivyosema nitazungumza kwa muktasari sana, kwa kuwa hii ni mara ya kwanza kuzungumza na nyinyi. Sitazungumza maono ya muda mrefu kuhusu mwelekeo wa chama miaka 5 ijayo, 10 ijayo, 50 ijayo. Tutazungumzia tu mwelekeo kuelekea mwaka mmoja huu wa kiuchaguzi, na tutaendelea kukutana mara kwa mara. Kutoa rai ni jambo la nje ya haya niliyoyazungumza, lakini kwa sababu liko sasa hivi ni vyema nikalitolea kauli. Kumetokea matukio juzi jana ya baadhi ya watu kupotea. Alipotea, alitekwa Tito Magoti, baadaye polisi wakasema wanamshikilia yeye na wengine watatu, na kuna mwana Twitter mwingine anaitwa Theodore Giani, naye hajulikani alipo. Mpaka katika hatua ninavyozungumza na nyinyi muda huu, jeshi la polisi pamoja na kuwa limesema linamshikilia Tito Magoti na wenzake watatu, halijasema anashikiliwa kwenye kituo kipi cha polisi. Hawajataja majina ya hao watatu wanaoshikiliwa nao ni wakina nani, na wala hawajasema, wanasema tu wanashikiliwa kwa makosa ya jinai, lakini hawasemi wanashikiliwa kwa makosa gani ya jinai. Nitoe mwito kwa mkuu wa jeshi la polisi, kwa sababu inaonyesha kamanda mambo sasa anakwepa kusema ukweli. IGP aseme ukweli kuhusu watu hawa wanaowashikilia. Waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola ajitokeze aseme ukweli kuhusu Tito Magoti na wenzake watatu na hawa wengine ambao wamepotea hawajulikani wako wapi, waeleze wamewaweka kwenye kituo gani cha polisi, wamewashikilia kwa makosa gani, na kwa kuwa zimeshapita zaidi ya saa 24 toka wakamate, in fact sasa hivi zimeweza zikawa zaidi ya saa 48, kama wana mashtaka ya msingi dhidi yao, tunatarajia kesho wawapeleke mahakamani kama sheria zinavyohitaji. Kama hawana mashtaka ya msingi, basi wawaachie mara moja.